Sifungue bora au kuna hatari akionekana yule nani atarudiana naye huyo.
Naona kuna wasiwasi. Alafu Fox bwana na wasiwasi naye. Asante sana Ray hapo ulipo maeneo ya boda. Kuna mtu amesema ni classmate wako anakusikiliza muda huu.
Yeah. Yeah.
Anaitwa nani?
Nitamuuliza huyu. Lazima Ray.
Anaitwa Ray.
Ray yupo boda.
Ray anajua yote ya Fox.
Anajua yote kuhusu huyu. Sasa tutamkamata Ray.
Huyo ndo huyo atakuwa mbea wetu sasa. Bwana Fox, kwenye mziki wako unahisi kipi ambacho hujakifanya?
Yes. Mi naamini kwamba ambacho sijakifanya zaidi ni video tu ambazo nahitajia kila ngoma ifanyiwe video, unajua. Lakini video huwezi ukafanya bure, naamini hicho.
Yeah.
Lazima uwe na mtaji wa kutosha.
Yeah.
Kwa mtaji wa kutosha unatoka kwa nani? Support ambayo nitapata mimi pia.
Right.
Unaelewa? Yeah.
Yeah.
Naamini kwamba akiwepo mtu wa kunisimamia kazi zangu serious, tunafanya vitu vizuri zaidi, unajua.
Okay.
Muziki wetu hutaki ufike Kyela uishie Mbeya, hapana. Uvuke. Uvuke.
Unasikia Ima?
Yeah.
Mimi labda nizungumze kitu kimoja.
Yeah.
Fox of course nimemwelewa. Na najua hata yeye anaweza akashangaa. Lakini hii inakuwa surprise kwake for the first time. Mimi Fox na promise kitu kimoja.
Yes.
Fox, utakapotaka kufanya video ni cheki mimi, tutafanya video kwa nusu gharama, ni director mimi.
Yeah. Yes. Sawa sawa.
Oho!
Tutafanya video kwa nusu na kupromise, chukua namba yangu hapa muda wote ukitaka kufanya video.
Gharama.
Ni cheki, niambie bro nataka kufanya video.
Bwana akitaka
Tutafanya video kwa nusu gharama.
Asante sana.
kuangalia sample ya video yako, siangalie ile nani ile nini ile.
Mstari wa damu.
Sawa, inakuwa imeisha sana. Sema kwenye profile ya Fox bwana, nimekutana na vitu vingi bro.
Kuna unyama mwingi.
Yeah.
Wacha moto baba.
Fox anafanya nini huko?
Hao watoto wote wa kwako. Fox, hebu tuelekeze hao watoto wote kwenye Insta wa kwako au
Amna, ni mashabiki tu ambao wananitia support pia.
kwa walikuwa wanacheza ngoma yako?
Yeah, hapo mbalimbali. Yaani wapo sehemu nyingi mbalimbali. Unajua hiyo ngoma imefika sehemu nyingi sana.
Yeah.
Yeah.
Kuna mwingine ameposti, kuna wengine wameposti wewe mwenyewe kiukweli.
Yes.
Ameandika ukiniacha nitabaki na jina eh.
Yeah.
Wewe ndio uliandika.
Sasa umeturuhusu tupite.
Yeah, ni sahihi kwa sababu sio kwamba labda niliandika hivyo kwa ubaya, ni moja ya mistari ambayo ipo kwenye hiyo ngoma ya Don't Leave Me.
Yeah.
Lakini uliandika kwenye ile clip ya video uliweka ua la upendo lililopasuka katikati.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ni moshi ile ambayo nilikuwa nayo tu nikaandika hivyo, sio kwamba labda nilikuwa na ubaya wa aina yoyote ile. Yeah.
Sawa sawa. Sema kuna mwingine ukampost amevaa miwani ukamwandika time to enjoy, uka hashtag don't leave me. Kwa hiyo yeye alikutumia clip wakati anacheza hii ngoma.
Yeah.
Alikutumia kwenye WhatsApp.
Kwenye WhatsApp alinitumia.
Kwa maana namba yake unayo.
Na mnafahamiana.
Na mnafahamiana maana yake.
Yeah.
Si ndio hivyo eh?
Yeah.
Kuna mwingine anaitwa Mr. Rigate Mr. Paul Official Nai. Naye nimemuona kidogo kwenye wakati napita pita kwenye profile. Lakini sema sio mbaya.
Yeah.
Kwa umuhimu huu. Sio mbaya.
Tunaona umuhimu.
Sema yule aliyevaa miwani mtu yule.
Alafu wewe ni rafiki tu, hata sijai kuona hivi.
Urafiki mzuri ndio unaodumu.
Ni mtu sasa.
Urafiki mzuri ndio unaodumu. Urafiki mbaya haudumu.
Yeah, sahihi.
Haya, bwana tumalize exclusive interview na watupie neno lolote ambalo unahitaji kuwatupia mashabiki wako.
Yeah. Mashabiki zangu, nachoahidi ni kwamba kuna vitu vipya vinavyokuja kama nilivyosema mara kwanza. Vitu vizuri vinakuja, na kitu kingine ni kwamba mjiandae. Unaelewa? Fazo Boy hapa shaniahidi vitu vizuri zaidi.
Haina usiwasi.
Amekupa sana, imeisha hiyo.
Kwa hiyo sasa mjiandae, vitu vizuri pia vinakuja, lakini pia support yenu. Unajua jinsi mnavyozidi kusupport ndivyo mimi kufanyaje kununua kitu kingine kipya.
Yeah.
Lakini pia ninapokosea mnikosoe, kwa sababu mnaponikosea mimi alafu nikikosea mnakaa kimya kwamba labda tukisema hiki atakata tamaa. Hapana. Ukinikosoa napokosea ndipo najirekebisha zaidi.
Sawa sawa.
Yes. Mashabiki zangu niwatakie tu mchana mwema.
Rudia majina kwenye Facebook, kwenye Twitter na kwenye Insta majina yako, kwa sababu ndio njia pekee ya kucomment kazi zako.
Yeah.
Yeah.
Kwenye Instagram andika imfox_tz. Lakini kwenye Facebook FoxTZ. Yeah. Yeah, hapo tu, yes.
Okay, sawa.
Kwenye namba yangu ya simu kwenye WhatsApp unaweza kunipata 0789036477.
Bwana kuna WhatsApp. Okay, kwa WhatsApp
Yes.
WhatsApp.
Kama anahitaji comment WhatsApp au vipi bwana?
WhatsApp ukitaka kunipigia, ukitaka kunitumia message, hiyo hapo namba kote inatumika.
Sema weka charge simu. Watu watakaokutana nao sio watu wa kawaida.
Chaji mapema. Siri yako.
Namba yake ni 0789 036 477, 0789 036 477.
Yeah. Yeah. Yes.
Comment alafu mshauri nini ambacho aweze kukifanya, au vipi bwana?